Mgombea urais nchini Marekani kupitia chama cha Republican Donald Trump yuko salama baada ya risasi kadhaa kufyatuliwa karibu na uwanja alikokuwa akicheza mpira wa gofu huko West Palm Beach, Florida jana Jumapili. Shirika la ujasusi nchini humo FBI limesema Trump alilengwa kwenye kile walichotaja jaribio la kumuua. Idara ya usalama wa taifa na FBI wamesema wanachunguza tukio hilo lilotokea muda mfupi kabla ya saa 8 za mchana kwa majira ya eneo hilo. Risasi zilifyatuliwa kutoka nje ya uzio wa uwanja huo, vimesema vyanzo viwili. Kulingana na maafisa, uwanja huo ulifungwa ili kutoa fursa kwa Trump kucheza. Baada ya muda, maafisa hao wa usalama wa idara ya ulinzi wa uongozi walimuona mtu akiwa na silaha aliyekuwa akichungulia kutoka nje ya uwanja huo kupitia matundu yaliyokuwa kwenye uzio wa uwanja na ambayo yanamwezesha kuona hadi ndani ya uwanja. Gazeti la Washington Post nchini Marekani liliripoti kwamba Trump alikuwa akicheza gofu kwenye uwanja huo wakati kulipotokea tukio hilo, na maafisa wa idara ya ulinzi wa viongozi walimkimbiza kwenye chumba maalum cha mafichoni kilichopo kwenye uwanja huo. Hii ikiwa ni kulingana na vyanzo viwili vilivyozungumzia kile kilichotokea. Ikulu ya White House imesema kwenye taarifa yake kwamba Rais Joe Biden na makamu wake Kamala Harris wametaarifiwa juu ya tukio hilo na walipata ahueni baada ya kujua kwamba yuko salama. Harris ameandika kwenye mtandao wa X kwamba uhalifu hauna nafasi yoyote nchini Marekani. Mshirika wa karibu kabisa na Donald Trump amesema amezungumza na Trump baada ya kisa hicho na amemwambia kwamba yuko salama na bado ni miongoni mwa watu wenye nguvu kabisa. Lakini pia mtoto wa Trump, Donald Trump Jr., amenukuliwa na jeshi la polisi kwenye eneo hilo na kusema kupitia mtandao wa X kwamba wamekuta bunduki aina ya AK-47 kwenye pori, kamera na begi la mgongoni na linaendelea kufanyia uchunguzi. Lakini pia ikumbuke Trump alijeruhiwa kwa risasi sikioni katika jaribio la kumuua Julai 13 huko Pennsylvania na kuibua maswali kuhusiana na usalama wa mgombea wa urais miezi kadhaa kabla ya kufanyika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika na ambao una mvutano mkali zaidi mnamo Novemba 5 mwaka huu, ambapo atakabiliana na makamu wa rais wa chama cha Democratic Kamala Harris. Kwenye tukio hilo, mtu mmoja aliyehudhuria mkutano wa hadhara ambako shambulizi lilitokea aliuliwa kwa risasi. Mshambuliaji kijana wa miaka 20 Thomas Crooks pia aliuliwa kwa risasi na usalama wa taifa. Kama mkurugenzi wa idara hiyo alisema mwezi Agosti kwamba alifedheheshwa na kitendo hicho kilichoonyesha udhaifu wa idara hiyo uliotengeneza ombwe la jaribio hilo la mauaji.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.